Kote kote na mahali popote Yesu alipotembea alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa pendo la undugu mpendeni ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiwa katika nyumba moja, nyinyi ni chombo moja, mwili moja, damu moja, mawazo moja. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Kabla wakaribishe ndugu zako, dada zako, marafiki, karibisha mke wako, ambie mke wako nakupenda, mwambie mume wako nakupenda, kwa maana Yesu ameunganika katika mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yuko ndani ya mwili wetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yake ukaa ndani yake na wewe ukaa ndani yangu. Yesu anapokaa ndani yako inamaanisha ya kwamba ni dalili tosha ya kwamba kuna Mungu anayeweza na kuna Mungu anayetawala na kuna Mungu anayeinua na kuna Mungu anayebariki na kuna Mungu anayepandisha moto kutoka chini mpaka juu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema ya kwamba pendo na lisiwe na unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kuna watu ambao wanajifanya kwamba wanawapenda, lakini baada ya upendo maneno yanayozungumzwa nyuma yako ni maneno mabaya kwa sababu ya unafiki yao. Yesu anasema ya kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Ikiwa unamwamini mke wako, mpende yeye peke yake, kwa sababu kuna kitu iliyo ndani yake ambaye wewe haujui, na kuna kitu iliyo ndani ya mume wako ambaye wewe hujui.
Yes. Yes.
Lakini wakati mtakapokaa pamoja, mkisemezana kwa mawazo moja, mkipanga mambo yenu kama nyumba, na Yesu anaachilia baraka na ulinzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Roho wa Mungu anakaa mahali kuna utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa mahali kuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa mahali kuna upendo. Watu wanapokaa pamoja, wakila pamoja, wakisemezana pamoja, wakicheka pamoja kwa upendo, Yesu anakaa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba mwenye kuonya katika kuonywa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kuonywa katika kuonywa kwake. Wewe ambaye Mungu amekupa kipawa cha kuonya mtu, usikae kimya, zidi kumuonya, mwambie hiki kitu unachokifanya si kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie rekebisha, watu wa Mungu hawawezi fanya vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mwambie watu wa Mungu hatuwezi toka madhabahuni alafu twende tukamsengenya mchungaji, twende tukatangaze mabaya kuhusu huduma hiyo, kwa maana kuna roho ya unafiki iliyoingia. Unadanganywa kwenye sura yake kwamba anakupenda, lakini yeye ni nyoka ya chini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni huduma, tuwe katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekutuma kufanya kitu fulani, ifanye hicho kitu bila kuigeuza na kubadilisha kwa ajili ya vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akutangulie leo, Yesu akuongoze leo, Yesu akulinde leo na wiki yote mzima. Yesu akae na nyumba yako na atawale nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako Bwana atangulie, nyumba yako Bwana atangulie, biashara yako unapofanya, wacha biashara yako inawiri tena.
Yes. Yes.
Walisema ya kwamba itaanguka, lakini kuna Yesu ambaye alikufa msalabani, akasema yote yamekwisha, akasema Eloi Eloi, yote yamekwisha.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Aliposema hivyo, giza ikaingia, na giza ilipoingia Waliomshika wakashangaa, wakakimbia masaa haya.
Mm. Yes.
Walipokuwa wanakimbia, ikafika masaa ya saa 9, Yesu Kristo akafariki, na kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu akamchukua Yesu akampeleka akamzika Yesu.
Mm.
Lakini baada ya siku 3 Yesu akatoka pale kaburini.
Mm.
Kwa siku 3 utolewe kwenye hilo jeneza kwa jina la Yesu.
Yes.
Utolewe kwenye hiyo jeneza ya umasikini kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Utolewe katika maisha ya upweke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Utolewe katika maisha ya ugumu kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu amenyang'anya shetani ufunguo kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kaburi haikuweza kumweka Yesu kwa siku 3, haiwezi, kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema watakaokaa na Bwana hawatakufa milele.
Mm. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unapokaa na Bwana ndani ya maisha yako hautakufa milele, bali jina lako bado litakuwa inaonekana.
Hey. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anajua TB Joshua?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
TB Joshua alifariki 2021, lakini mpaka leo hii bado injili yake watu wanasikiliza.
Mm. Mm.
Hata mimi ni mmojawapo, ninapenda kusikiliza habari zake, kwa maana kilikuwa na uhai na ilikuwa na nguvu, kwa maana Yesu alikuwa anamtumikia.
Yes. Mm.
Lakini kwa sababu amefariki katika mwili, lakini roho yake bado liko katika kanisa la Emmanuel. Na Mungu azidi kukutawala na kukuongoza na kukuinua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi mstari wa 11, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa bidii si walegevu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unapokaa kwenye bidii bila kulegea, ni kwa sababu ya Yesu aliyekaa ndani yako, kwa sababu ya Yesu aliyekuwa pale Golgotha, kwa sababu ya Yesu aliyesulubiwa, kwa sababu ya Yesu aliyefufuka.
Mm.
Huyu ndio Yesu tunayemhubiri leo na tunatangaza habari yake. Akasema ya kwamba kwenye kitabu cha Marko 16 akasema ya kwamba nendeni ulimwenguni mkatangaza habari njema ya Yesu Kristo kwa mataifa yote na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiwa na juhudi. Juhudi ni nini? Ni kitu ambacho unakitengeneza. Umesema ya kwamba ninafanya covenant na Mungu wangu, kwamba Mungu, mimi utakaponibariki nitakutumikia. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Hana akamwambia Bwana, utakaponibariki na mtoto mwanaume nami nitakupatia. Lakini ghafla ile agano la sadaka ya Hana ikapokelewa kwa Bwana. Eli mtumishi wa Mungu akaona Hana anazungumza kwenye madhabahu, akamwambia Hana, ni mpaka lini utatumia mvinyo? Hana akasema ya kwamba mimi situmii pombe wala mvinyo, wala mimi silewi, lakini nazungumza na huyu Mungu aliyenipa ahadi. Lakini ghafla tu Eli akamwambia, Mungu akupe tamanio la moyo wako. Lakini mwaka ulipoisha, mwanamke Hana akapata mtoto Samueli.
Yes.
Alipopata mtoto Samueli, ilipofika wakati wa kumwachisha maziwa, akamtengenezea kanzu ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamtengenezea kanzu ndefu, akamleta madhabahuni pa Eli, akamweka pale. Mungu akambariki Hana na watoto wengine 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho utakifanya kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu akupe double, double, double kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote kupitia imani yako. Yesu akupe double, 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 double kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tumaini mkifurahia katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tumaini ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako umeweka wapi? Je, wewe ni kuangalia wengine wanaenda wapi, wanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakisema sikuji, wewe pia unasema sikuji. Yaani wewe unakaa kama bendera inayofuata upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe kama bendera inayofuata upepo, bali tuwe kama bendera ya Yesu Kristo inayofuata msalaba wa Yesu Kristo, inayofuata habari ya Mungu kwa jina la Yesu.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki. Kufuraha ni yale matendo ambayo Yesu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa na kazi, Mungu amekupa kazi. Ulikuwa unatamani biashara, Mungu akakupa biashara. Ulikuwa unatamani mume, Mungu akakupa mume. Ulitamani mwanamke, Mungu akakupa mwanamke, akakupa mke. Bwana Yesu asifiwe. Ukatamani mtoto na Mungu akakupa mtoto. Anasema ya kwamba sasa kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe. Mkifurahi katika kusali na kudumu katika imani ya Kristo, katika msalaba wa Kristo, ukidumu ndani yake, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anatetea, kwamba Yesu anainua, kwamba Yesu ana uwezo wa kuondoa ulemavu kwa mtu na mtu apate uzima tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyumba yako na nyumba ya Bwana wageni watakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mahitaji ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana wageni watakao kuja kwako wasiwe ni wageni wa kuleta habari njema, wasiwe marafiki wa kuleta habari mbaya, bali walete habari njema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Shetani alikutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, Mungu akamuuliza unatoka wapi? Shetani akamwambia, Bwana, mimi nimetoka kuzunguka huku na huku. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, nimemwona mtumishi wako, lakini huyo moto si hilo mali uliyomupa, si watoto uliompa, ndiye anayekuabudu. Akasema, sasa nimekupa mamlaka ya kwenda kumfanyia chochote ambacho unahitaji, lakini uhai wake achana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu akakamatwa na shetani. Shetani akaenda akapata watoto wake wako kwenye sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Wametengeneza sherehe, wanakunywa mvinyo wakifurahia, wakishangilia. Ghafla watu wakaingia, wakawabaka watoto na akawaua wengine. Halafu mmoja, agent wa shetani mmoja, akaja akamwambia Ayubu ya kwamba tulikuweko na watoto wako, lakini mimi tu ndio nimetumwa nije nileta habari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakuja kwa maisha yako kuleta habari mbaya, na hao watu leo hii radi ya moto wa damu ya Yesu iwapige katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanaleta kazi yao wakikaa na kuamuka ni habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama hawa, ni kama ni agent wa shetani, si agent wa Mungu, kwa sababu agent wa Mungu hawezi leta habari mbaya, analeta habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alipokaa mlangoni jioni, akaona watu wawili wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Abrahamu aligundua hawa watu si watu, bali ni malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akazidi kukaa kwenye hema, kwenye mlango wa hema.
Akiwaangalia jioni walipokuwa wanapita, wanataka kupita kwenye mlango ya Abrahamu. Abrahamu anawaambia, njooni hata kwangu, mwingie ndani, niwape hata maji ya kunawa miguu na hata kunawa mikono, na niwaandalie chakula kidogo mule, alafu mkaendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika wakasema ni sawa, wacha tuingie ndani. Kumbe ilikuwa ni siku ya Sara kupokea unabii ya kwamba Sara, mwakani kama huu utapata mtoto na utamuita Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hiyo Abrahamu akawapa wale malaika, akawapa maji wakanawa, akaambia Sara, ingia ndani ya nyumba ukatengeneze mikate na chakula ili hao watu wale chakula. Lakini walipokula chakula wakamwambia, niitieni mke wako Sara. Walipomwita Sara wakamwambia, wewe si Sara Sarai, bali unaitwa Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia hautaitwa Sarai,